Siku ya Ijumaa, siku ya baraka, ambapo mtazamaji wangu ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani akaweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu. Na maana ninaamini na kujua ya kwamba hata wewe unajua kwamba neno la Mwenyezi Mungu ni chakula cha maisha yetu ama cha mioyo yetu. Hivyo basi mtumishi wa Mungu yuko tayari hapa ili akaweze na kutupakulia kama vile ambavyo Mungu aliweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
na hata milele. Kwa hivyo Mungu habadiliki, na sisi hatustahili tukabadilika. Wanaotumia wakati wao na Mungu watakuwa na ile nidhamu ya kiungu. Na ndio maana tunasema we shall enjoy divine stability. Na tunaona hawa yanafanyika kwa hawa, maana wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Linasema ya kwamba Musa alipoingia umo ndani ya hema, unaweza ingia hata kanisani na utoke bila kitu, because you are not connected with the presence of God. Musa alipoingia pale, Mungu akathibitisha ya kwamba yunaye. Na Biblia inasema ya kwamba ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Hebu na tuangalie ili jambo, maana si la kawaida. Kuna watu wengi ambao wanaingia katika nyumba za Bwana kuabudu, na pale pale ukiwauliza ni nini ambayo umetoa pale, mchungaji labda alikuwa anasema nini, unapata ya kwamba hawezi akakuelezea, na huenda labda shida ni mchungaji ama aliyeingia. Na tunaona ya kwamba kwa sababu ya kuwa chini ya uwepo na ushirika na Mwenyezi Mungu, wakati Musa aliingia katika hema lile, naye Mungu akajitokeza kwake na wakaweza kuwa na mazungumzo. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba ukiwa na Mungu unakuwa stable, una enjoy divine stability. Na hiyo inamaanisha hata upepo wa aina gani ukatoka mahali wapi hautakuchukua, kwa sababu you are with your God. Sijui ni nani ambaye anaweza kujitenganisha na mzazi wake. Huwezi ukajitenganisha na yule ambaye unategemea, maana ukijitenganisha na huyo ambaye unategemea, basi inaonekana ya kwamba na inaonyesha ya kwamba ukipata tatizo fulani, basi itakuwa ni vigumu sana kukimbilia usalama wako ama msaada wako. Ndio maana nasema ya kwamba hawa watu ambao wako stable, hawa Wakristo ambao wako stable, wewe uliye sasa stable, uliye thabiti mahali ulipo, hautachukuliwa na vitu ambavyo vimetoka hivi majuzi. Japokuwa kuna fashions za manguo, kuna mambo mengine ya dijitali hayatakutoa katika uwepo na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, maana Mungu ana guide, anaongoza njia zako. Biblia inasema in the hiyo kitabu ya Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Yaani katika mambo yote mtegemee Bwana. Trust in the Lord with all your heart. Mkabidhi Bwana njia zako zote ili azielekeze, na atakuwa anakuja, anakutokea na anaongea na wewe na anakufundisha njia zake, na njia zake unazifuata.
Na ukizifuata na yeye hakuna siku hata moja atakuacha. Mpendwa mtazamaji, tunaona nini tena? Maria alitumia wakati wake na Yesu. Jesus said one thing was needed, and Mary had chosen that good part which would not be taken away from her. But Martha was distracted with much serving. Kwenye kitabu cha Luka tunaona Mary alichagua njia bora, akaenda kumhudumia Yesu. Haijalishi kulikuwa na kazi ni ngapi, lakini yeye akachukua nafasi akaenda kumhudumia Yesu, kwa sababu alikuwa anatamani sana awe karibu na yeye. Na ndiyo maana tunaona walio karibu na yeye Bwana anawahudumia, na anapowahudumia unapata ya kwamba hakuna anayekuingililia kati. Siku hizi tunashuhudia watu, ukisikia mchungaji mhubiri huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu amekuja, analeta miujiza, anafanya hivi na hivi, yaani unategemea huyo badala ya utegemea Mungu wako. Na hivyo ndiyo maana nasema ya kwamba shida ya watu wengi ni kwa sababu they are looking for miracles but not the one who does the miracle. Na ndiyo maana nasema heri umtegemee Bwana na ukuwe karibu na yeye ili akupatie kutulia, na unapotulia kwake basi atakuongoza na jina lake litapata kuinuliwa katika maisha yako. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, naomba Bwana akakuhudumie, naomba Bwana akakunyoshee mkono wake, na awe pamoja nawe na akuelekeze na awe na mazungumzo. Fanya Bwana kuwa karibu na wewe, ndiposa akaweze kuwa nguzo katika kila jambo, maana yeye ni mwema kwako, na katika yote hatakuacha, hatakuacha hata kidogo. Katika mahitaji yako hatakuacha, katika shida zako hatakuacha, katika mambo yote ambayo unaona ni magumu, muangalie na atayafanya kuwa thabiti, atakutengenezea na atakuwa kiongozi mwema kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya nafsi yako. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, tazama mtumishi wako Musa akaingia katika hema, na alipoingia katika hema, Baba, ukaingia ndani kama nguzo na mkapata kunena na yeye. Na hivyo ninaomba kwako Bwana, mnenee mtazamaji aliyetazama runiga hii, anayekutegemea, na ili Mwenyezi Mungu ukaweze kuwa nguzo, ukaweze kutulia kwake, na hata jina lako Bwana likapate kuinuliwa, maana yote ambayo utaenda kutenda ni mambo mema, na katika hayo mambo yote hatutasimama na kusema ya kwamba laiti tungelijua. Hivyo basi utatuongoza, na hata mfalme, watumishi wako wanapotoka katika kwenda katika kazi, nina imani kuu ya kwamba utapata kuwaongoza na hata utapata kuwashindania, na Baba wa mbinguni utapata kuwalinda. Na hivyo Baba wa mbinguni, simama na watumishi wako Bwana, na uwajalie nguvu zako na neema yako, na ili katika yote Mwana wa Mungu uliye hai tuweze kushuhudia nguvu zako. Hivyo bariki mtazamaji, na siku yote ikawa mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Neno hilo ambalo limeweza na kutukujia asubuhi ya leo, ninajua ya kwamba limeweza kuwa ni la baraka kwako, na asubuhi ya leo halitakuwa ni la kawaida tu, bali itakuwa ni asubuhi ambalo limeweza na kubarikiwa. Ninajua ya kwamba pia umeweza na kuanza siku yako kama umebarikiwa. Maombi yale ambayo tumeweza na kuombewa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ninaamini kwamba yataweza na kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kuna ndugu zetu ambao ninaamini na kujua ya kwamba hii leo wamejipanga Vilivyo ili wakaweze na kuenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pia pamoja nanyi. Na kwako wewe ambaye utashinda mahali popote pale utakuwa, kazi zile ambazo utakuwa unazifanya, Mungu akulinde, Mungu awe pamoja nawe. Na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweza na kubarikiwa tena. Bye bye.